I'm Esther Diana.
Kiambu County government has embarked on a major crackdown of tea and coffee weighing machines in public and private companies. This comes after the outcry from farmers who raised complaints of deductions of their produce. The Directorate of Criminal Investigations has been called to intervene and get rid of the rogue businesses fleecing farmers.
Rĩu haha nĩho mũngĩenda njarie njuge ta rĩu mũngĩenda kũmenya ratiri ĩrĩa ĩthondeketwo na ĩrĩa twaraga o mwaka.
Petroli, wenye kampuni za petroli, wenye petrol stations, hao ni watu private. Hata hao tunaangalia, hata kama ni multinational tunaangalia, kwa vile ule mtu ananunua ile mafuta ni mtu wa kawaida. Kama ni hizi kampuni za kununua majani chai, hatuna mambo ya local ama international. Ule mtu analete majani kupimiwa ni mwananchi wa Kenya na mwananchi wa Kiambu, ni mkulima wetu.
We are working together to protect our people from all these malpractices that are happening in our county.
Ningeomba kwamba kaunti ya Kiambu ikiongozwa na gavana wetu Kimani Wamatangi kupitia wizara ya biashara waweze kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wakulima ambao wanafanya kazi katika mji wa Kiambu au kaunti ya Kiambu wanapata haki yao kupitia vipimo ambao ni mizani ambao wanapima, iangaliwe kwamba wana ile kitu ambao wanapeleka mazao yao katika hiyo kampuni wanapata kile ambapo wanapeleka.